Oya, kama na mpenzi anakupenda kweli kweli jinsi ulivyo, basi mshukuru Mungu. Twende tukaitazame filamu yetu hii hapa. Hii filamu kuna huyu mshikaji alikuwa na pesa kafulia, lakini huyu bidada akaanza kumnyanyasa ambaye ndio mpenzi wake. Akana mdharau mshikaji ile kinoma no mnaambiwa, ila kuna jambo baya linakuja kumkuta huyu bidada. Twende tukaitazame picha yetu hii hapa.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Huyu msela anaitwa Johnson, anaishi na mke wake anaitwa Flavor. Huyu Flavor anamdharau sana mshikaji hapa. Anamuuliza, Johnson, chakula mbona hujanipikia? Msela akasema nimetoka Manzese kununua nguo. Umetoka Manzese kununua nguo? Mimi nahitaji chakula. Alafu sikiliza, hizo nguo ulizoninunulia mimi huwa sivai za mtumba. Nimeshazoea kuvaa nguo za Kariakoo. Wewe unaniletea nguo za mtumba. Sitaki hizi nguo zako za mtumba. Msela akasema, haya sawa, ngoja nende jikoni nikakuandalie msosi. Ndio, nenda sasa, mbona unasimama? Msela akawa amesimama pale akasema, sio ndo naenda. Bidada akasema, ndo nguo ulizoniletea hizo? Ah, unachekesha kweli wewe. Nguo gani hizo ulizoniletea mimi? Hebu sikiliza. Sasa tusiendelee kubishana, mimi na njaa. Msela akaenda jikoni kuandaa msosi hapo. Sasa bidada akawa anatazama nguo zile, akacheka kishenzi. Ila naye huyu hivi hivi nguo vya mia mbili mia mbili vya Manzese ndo ananiletea mimi, akavitupia pale. Akasema, moja huyu jamaa kwanza hana pesa, alafu ananizalau anaenda Manzese kununulia tu nguo tu shilingi mia mbili mia mbili. Hebu ngoja ni play zangu movie ya DJ Panado hapo. Sasa msela huku akawa amevaa zake apron. Huyu msela anaitwa Johnson kama nilivyokuambia. Msela ni kwamba alikuwaga na pesa ile kinoma, lakini kwa sasa ni kapuku tu mmoja hivi, anaelelewa na bidada hapo. Basi akawa ameandaa msosi akawa ameleta hapa mezani. Bidada anafika hapa mezani anaanza kupata msosi kula. Oya, yani hata aulizi kwamba msela hajafika bado. Oya, ni anakula tu, anabugia tu. Baada ya muda kidogo kupita, ni kwamba msela kumbe alikuwa ameenda kuandaa zake juisi. Bidada anaonja chakula ni kitamu kinoma. Mdogo wa msela anakuja na juisi maglasi mawili kama kawaida. Anamkuta mke wake anakula, akasema njoo tule. Mbona umeanza kula mapema lakini mke wangu? Sasa msela wakati anaandaa hapa msosi ndo anataka kupakua. Huyu bidada alikuwa na mambo yake. Mara mlango ukagongwa. Msela anaenda kufungua mlango. Yaani ndo mfanyakazi yeye. Alipofungua mlango anakuta kuna kidume kinamuulizia, nimemkuta Favor. Favor katoka spidi kinoma akaenda kumuao pale. Msela akawa anaangalia tu. Huyu mchizi anaitwa Emeka. Emeka akamwambia, hebu naomba nikutoe nikakununulie chakula. Bidada akasema nataka nikabadilishe nguo. Ah, hivyo hivyo tu. Unanikuta nje hapo. Kisha Favor akamwambia, oa sikiliza, mimi natoka mara moja, sawa eh? Tutakutana baadaye. Jamaa hata neno hapo. Baada ya muda mwingi kupita, mlango ukawa unagongwa. Mwana akaenda kuufungua mlango. Nani anagonga huyu? Ile kufungua mlango alikuwa ni Nkem. Nkem ni rafiki wa Favor. Anamuuliza, yuko wapi Favor? Mwamba akasema ametoka na jamaa mmoja hivi, wametoka kwenda kula chakula. Kwa hiyo mimi sielewi atarudi saa ngapi. Nkem akachukia kinoma. Ina maana amekuacha wewe, anatoka na mwanaume mwingine mbele yako. Akamtumia message kwamba yeye amefika nyumbani. Mida mingi ya usiku msela ndo anamrudisha mke wa mtu. Basi hapa Favor akasema ninashukuru sana, nimeenjoy. Mwamba anamuao pale kisha anamwambia tutakutana kesho. Sasa tukio nzima amelishuhudia Nkem. Nkem anauliza, yaani umemwacha mume wako ndani, wewe unatoka na mwanaume mwingine? Favor akasema, kwa hiyo Nkem unataka nini? Ah, si unataka nini? Yule mwanaume ni nani? Bidada akamwambia, hebu sitaki tuyazungumzie hayo, tutaongea kesho. Pumzika afu kesho tutatoka mara moja. Anamfuata msela hapa, anamuuliza, wewe umekuwa ni redio, taarifa za habari unaanza kutangaza. Ina maana mimi nakutesa humu ndani. Wewe umeanza kuwatangazia watu. Msela akasema hamna, sijamwambia mtu chochote kitu. Wewe hujamwambia rafiki yangu kama mimi nakutesa na kunyanyasa, mpumbavu wewe. Sasa mzigo unatudondosha leo mapema asubuhi, ndio siku ile ambayo wanataka watoke out. Basi bidada akamwambia tayari umeshapendeza bwana, hebu twende. Bidada anajilemba kinoma. Huku kwa mwana wetu Johnson yeye anafanya usafi tu. Muda huo anashuka shemeji yake pamoja na mke wake Favor. Kisha msela akamwambia nimeandalia msosi, lakini bidada akasema hapana, tuna haja ya kula msosi. Wakati anataka kuondoka, mwana akasema nimepata interview, sina pesa za nauli. Basi bidada akachomoa kama 3000 hivi. Mwana akasema lakini hii 3000 haitoshi, hii ni ya kuendea tu, bado kurudia. Bidada akasema ungekuwa nayo usingeniomba, katafute huko. Wakati wanaondoka hapa Nkem akanamuuliza yule ni mume wako, lakini Favor akasema hebu fuata yako rafiki yangu, hayakuhusu ujue. Muda huo ndinga moja inakuja hapa. Sasa hii ndinga ya msela Emeka.
Emeka, ndo umekuja? Niko na rafiki yangu, rafiki yangu twende tupande ndinga. Lakini huwezi kuamini, Nkem akakataa akasema siwezi kupanda hilo gari. Mimi siwezi kupanda gari lenu hilo. Alafu wewe hujui kama ni mke wa mtu huyu? Msela akasema hebu tuondoke bwana Favor. Favor akasema kama hutaki kuongozana na mimi baki. Nkem akasema nendeni tu. Yeye akawa anarudi zake hapa Nkem. Nkem amefika hapa, Msela anauliza vipi, mbona umerudi? Hapa Nkem akasema nashangaa tu kuna gari limekuja hapo eti inakuja kumchukua mke wako, mimi sijafurahishwa na hiki kitendo. Msela akasema hiyo ni kawaida yake, huwa ndo ananifanyia hivyo. Basi huwezi kuamini, Nkem akamtumia jamaa ile 3,000 ya juu ya kumuongezea kumrudisha. Msela akawa ameondoka zake. Mida mingi sasa kuna huyu anaitwa Orochi. Orochi na yeye ni rafiki wa Flavour. Lakini hapa Nkem akamwambia Flavour hayuko hapa, kwa hiyo unaweza ukarudi, lakini yeye akasema atamsubiria hapa. Kwa hiyo akawa amebaki hapa anamsubiri rafiki yake Flavour. Msela anarudi kutoka kutafuta kazi, anakutana na rafiki yake Favor hapa. Sasa huyu rafiki yake Favor sio mtu mzuri. Msela yuko zake room huku, mara Orochi anakuja. Orochi anamwambia, sikiliza, ujue rafiki yangu sasa hivi hayupo, kwa hiyo nataka tufurahie maisha, tuenjoy. Tuenjoy sasa hivi. Oya, ukikutana na hii pisi vipi, utaifanya nini sasa? Msela ndo hivyo anaugwadu, lakini ndo hivyo ikawa inatulia zake hapa. Inamwambia, hebu sikiliza. Lakini Jason akasema, sikiliza, we ni rafiki wa mke wangu, siwezi kushiriki tendo la ndoa na wewe. Hebu toka hapa. Akamfukuza pale bidada akasepa zake. Oya, Msela anashangaa tu. Oya, unaambiwa leo hii ni asubuhi, bado bidada hajarudi. Sasa amekuja rafiki yake na Flavour. Anauliza bado hajarudi? Ndio, hajarudi toka jana. Ah, sawa. Sasa wakati nazungumza ndo akawa na timba hapa. Anasema jamani, nimechoka mimi. Rafiki yangu nimechoka vibaya mna, nimeenjoy. Jason, leta maji basi hayo. Jason anamletea maji hapa. Jason anamwambia pole na uchovu. Kuna kitu kingine cha kukuandalia? Hebu ngoja kwanza. Kwa hujaniandalia supu? Hebu kaniandalia supu mara moja hapo. Akamemtuma mume wake kumwandalia supu. Akasema hakikisha unaniandalia supu nzuri, sawa? Sasa Nkem anashangaa, vipi tena? Hakikisha umeniletea supu nzuri. Sasa hapa Nkem akawa anamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa tu. Lakini huyu mwanamke ni kama hakupendi hivi. Msela akawa anashangaa tu muda huo. Oya, leo hii mida ya usiku imefika, huwezi kuamini. Hapa Favor anamwambia anataka atoke mara moja out. Msela akauliza unataka kuenda wapi usiku klabu? Na nani unataka kuondoka naye? Akasema usiniulize sana. Hebu tafuta pesa, sawa? Usiniulize maswali mengi. Lakini unaenda wapi eti nani mke wangu? Rafiki yangu tutaonana, natoka mara moja. Ah, I say. Vipi tena? Kuna nini? Mbona natoka bila ruhusa yako? Huu kweli ni mke wako kweli? Asije akawa mke wa washikaji. Mwamba anahuzunika kishenzi yani. Hasa leo Msela na yeye anaenda zake kutafuta job huko. Hapo yupo kujilemba. Akaiona perfume hapo, akawa anaiangalia perfume ya bei kishenzi. Hasa akajipulizia pulizia pale, akatuma message kwamba anahitaji nauli, maana yuko na rafiki yake hapa ambaye anaitwa Orochi. Wanacheka tu muda huo. Orochi akamwambia, hivi unajua sasa hivi wanaume haitakiwi kuwaamini sana. Hasa muda huo Msela anakuja, anamwambia kuna message nilikutumia, si umeiona? Bidada akasema ndio nimeiona, lakini mbona kama unanukia perfume? Hii perfume sio ya kwangu. Akaanza kumchamba pale. Kamepulizia perfume, umeshindwa kununua perfume wewe. Hebu ngoja nikutumie hiyo pesa. Na kutumia lakini hiyo pesa na ukanunue perfume yako. Sawa? Basi wakati huo rafiki yake hapa Nkem akawa ameshuhudia. Msela yuko zake huku Lodi anatembea zake, mara message ikaingia. Ametumiwa pesa na Nkem. Alafu akamwambia kanunue perfume, maana nimeona umechambwa na mke wako. Sasa Msela amenunua perfume, anamwambia nashukuru sana. Bidada akasema usijali shemeji, akawa amepanda zake juu huku. Oya, sasa leo hii hapa naambiwa kwamba Flavour kuna kitu anakitafuta hivi. Amezunguka kila sehemu, kuingia kabatini akakutana na basha mpya hapa. Ile kuchungulia, he? Ndo kuvuta anakutana na perfume ya bei ghali. Bidada alihuzunika akasema huu ni mwizi, anibia pesa nenda kununua perfume kama ya kwangu. Da, akatoka hapo akamwambia we mwizi, akamzaba jamaa hapo. Ina maana unaiba pesa zangu unaenda kununulia perfume, tena perfume ya bei. Msela akasema hapana. Anataka kujieleza, akasema sitaki ujieleze, we ni mwizi tena ni jambazi sugu. Yaani mimi nakupa pesa na kulea, kodi nalipa mimi, mpumbavu wewe. Msela akasepa tu pale. Jizili. Sasa muda wote huo bidada akawa anamwambia kwani unamfokea mume wako hutaki ajieleze? Akasema rafiki yangu ni jizi, amenibia pesa ameenda kununua perfume. Dada akasema lakini hajakuibia, mimi ndo nilimpa pesa kanunua. Ah, kwa hiyo nyinyi ndo mnashirikiana. Haya.
Msela ikabidi tu abebe zake nguo, hataki tena kukaa kwenye hiki chumba, anashuka chumba cha chini. Unaenda wapi? Msela akasema siwezi kuendelea kulala na wewe. Hebu ngoja kwanza nikakae kwenye chumba cha chini huko. Sawa? Naona unalizika sana. Perfume nimekwambia sijakuibia pesa, wewe unasema nimekuibia. Basi Msela akabeba zake begi analeta kwenye chumba cha chini. Hebu sikiliza, mimi siwezi kwenda kulala naye mtu kama yule. Kwa hiyo nitalala chumba hiki cha kimaskini huku chini. Hasa upande huu akamfuata rafiki yake. Nkem akamuuliza akamwambia, hivi unafikiri uko sahihi? Lakini akasema wewe rafiki yangu hayakuhusu haya. Hebu wewe umenifuata mimi, nimemfuata mume wangu au unamtaka? Shosi tunamtaka nini? Unamtaka ni? Hebu niambie sasa. Akasema simtaki na kwako hapa mimi nitaondoka. Bidada akasema ndio ondoka. Ila nakuonea huruma wewe, basi huwezi kuamini. Nkem akaenda kubeba zake mabegi na anakuja kumwaga shemeji yake. Anamwambia shemeji, mimi nasepa. Lakini kwa nini unaondoka? Ungebaki tu hata kidogo. Akasema shemeji, yani yule rafiki yangu ni simtaki kabisa. Basi Msela akawa amekuja zake kwenye room huku, yani room ya kimaskini, akawa anasikitika kishenzi yani. Yani anahuzunika kwa sababu mke wake amembadilikia ghafla. Yani amebadilika tu dakika mbili. Sasa leo unaambiwa kwamba bidada anajiachia na Msela. Amekuja hapa Emeka. Emeka anamuuliza kwa hiyo tuko free? Akasema tuko free hadi kwenda chumbani kwangu sasa hivi nalala mwenyewe. Kwa hiyo twende tu chumbani tukimaliza mazungumzo. Msela akasema sawa, haina shida. Sasa wakati wanazungumza mazungumzo, Msela na yeye hapa Johnson akawa anaingia. Sasa Johnson akusalimia wala nini, akawa ameondoka. Bidada akasema ngoja kwanza nimfuate chumbani huyo. Anadharau, ameshindwa kusalimia. Msela amepumzika zake hapa, mara anakuja bidada. We una utani. Umeshindwa kumsalimia mgeni wangu. Yani umenishusha nidhamu. Umeshindwa kumsalimia bebi wangu. Hivi wewe una shida gani wewe? Eti, au unataka nikufukuze na kwenye chumba cha kimaskini? Hebu sikiliza, nyumba hii mimi nalipa mimi kila kitu. Sasa siku zikawa zinaenda, unaambiwa kwamba leo Nkem amemtembelea shemeji yake. Mwamba kana msimulia akasema matukio yanaendelea kila siku humu ndani ni hayafai. Bidada akamwambia vumilia tu, muda huo anatimba favor. Akasema nyie mnafanya nini kwenye nyumba yangu? Kwa mnafanya uzinzi kwenye nyumba yangu? Msela akasema hapana, kalambwa kibao. Naye bidada akasema hapana, akamwagiwa maji. Akasema na wewe toka kwenye nyumba yangu, ondoka. Hebu sikiliza, usije ukakanyaga tena kwenye nyumba yangu, sawa? Ondoka hapa, malaya mkubwa wewe. Inabidi ukajiuze huko. Na wewe sikiliza, simtaki tena aje hapa. Msela akasikitika tu pale. Sasa huwezi kuamini, leo hii hapa akametimba Orochi. Sasa Orochi akawa anamwambia sikiliza, najua wewe una pesa, mimi nina pesa, kwa hiyo nitakupa kila kitu unachokitaka. Msela akasema lakini mimi siko tayari kutembea na wewe. Akasema subiri kwanza, mara moja tu. Akaingia kwenye mkoba wake hapa, huwezi kuamini. Sasa Orochi ana mapesa, akawa ameokota kibunda, yani madolari ya kutosha, akamkabidhi Msela. Msela akaokota madola yale. Akamwambia nashukuru, lakini hata hivyo mimi ninachokitaka ni penzi tu. Sasa leo hii hapo huwezi kuamini, huyu bidada kazi aliyokuwa anaifanya amesimamishwa kwa muda, na wakamwambia kwamba hiyo nyumba ya kampuni na yenyewe tunaichukua. Sasa kumbe hiyo nyumba anayoishi ni ya kampuni ambalo bidada anafanyia kazi. Msela anamuuliza, vipi hapo, mbona unalia sana? Akamwambia hata nikikwambia uweze kunisaidia, afu usiniulize maswali, afu usinisimamie mimi. Wamenifukuza kazi, yani pasipo hata nakosa. Basi Msela ikabidi tu amwache bidada analia pale. Unaambiwa leo hii Msela akawa anazungumza na watu hapa, akasema nahitaji kuinunua nyumba hii, nyumba nataka iwe ya kwangu, kwa naombeni mnikabidhi, sawa? Sasa huyu Msela hapa tutajua kwani anazungumza hivi. Msela leo anarudi anakuta watu wanapiga piga makelele pale na bidada analia, na yule rafiki yake Orochi akasema kama vipi, yani huyu mwanaume mfukuze tu humu ndani, huyu mwanaume ana shida, Mungu nikazungumze naye tuone. Nakuja sawa. Akamemwacha pale. Sasa Msela anamwambia nini hapa Orochi unataka? Sasa Msela akaminya recording hapa, kana mrekodi bidada. Bidada akasema sikiliza, yani yule rafiki yako simpendi Flavor, yani mimi nakutaka wewe, nataka ni enjoy maisha na wewe, sawa? Msela akamwambia basi tutawasiliana baadaye, akamfukuza pale. Mapema hii asubuhi unaambiwa kwamba bidada anakuja kumwambia wewe jamaa, beba mabegi yako tuondoke, tumeshafukuzwa humu, afu unakula una enjoy maisha tu. Tumefukuzwa nimekwambia, twende huko tukaishi huko Uswahilini. Msela akasema hapana, tuendelee tu kula. Yaani mimi nazungumza, hebu soma hapo. Sasa bidada ile kushangaa nakuta hati ya nyumba, afu imeandikwa Johnson Eso. Sasa kumbe mshikaji amenunua nyumba. Akasema inawezekanaje? Hizi pesa amezipata wapi? Yaani mimi nimeshindwa kununua hii nyumba afu mtu maskini amenunua nyumba. Bidada haamini. Sasa bidada amerudisha zake nguo. Mwamba anasema we vipi tena chumbani huko?
Bidada akasema kwani kuna shida gani? Mwamba akasema sikiliza, sasa wewe ndio utaenda kuishi kule chini ambako nilikuwa naishi mimi, sawa? Zamu kwa zamu. Bidada ikabidi tu alete mizigo yake huku chini, maana hana hata kwa kwenda. Ameleta furushi lake huku, ila anachukia hiki chumba, maana ni kidogo, chumba cha kimaskini. Siku zikapita. Sasa msela akawa anamwambia wewe, asubuhi nitakiwa uamke kunipikia, uoshe vyombo, ufanye usafi, sio unalala tu hapa. Oya, unaambiwa sasa mateso anaanza kumrudia huyu bidada. Bidada ndo mateso aliyokuwa anamtesa msela, ndo yeye ameanza kuteswa. Bidada amechoka kishenzi, maana hajazoeaga. Sasa leo wakati yupo anasafisha zake hapa, mwana akawa anarudi kutoka kazini. Anamshangaa tu bidada anavyofanya usafi. Anamwambia vipi? Umeniandalia msosi? Bidada akasema ndo nataka nikakuandalie. Haya, msela akaenda akachukua juisi akawa anakunywa, kwa bahati mbaya akamwaga pale. Hii ni makusudi tu, yani anamkomoa bidada. Samani, hebu nakuomba deki mara moja. Bidada anashtuka, oh vipi? Mbona unamwaga? Akamwambia usiniulize maswali mengi. Maswali gani au unaniuliza? Ndo hivyo. Unaambiwa unavyomfanyia binadamu sasa hivi ujue baadaye huwezi kujua kesho yake. Leo maskini, kesho tajiri. Kwa hiyo tuishi na watu vizuri bwana. Hii filamu ni nzuri mzee baba. Dondosha komenti yako hapo chini. Hasa leo mwana akawa yuko zake hivi anajiandaa kutoka. Anakuja bidada hapa. Anamwambia samani, nilikuwa na shida na nauli, maana nataka nikafanye interview. Mwamba akasema mimi sina hela kwa sasa, labda tuangalie siku nyingine. Bidada inabidi tu aondoke yani. Oh, unaambiwa sasa kumbe huyu mwana sasa alikuwa na kampuni. Yani ile kampuni ndo ambalo bidada anafanyaga kazi huko. Leo hii mwana ametoka zake kazini, anataka kuingia kwa anaanza kusikiliza maelezo hapo. Sasa Orochi anamwambia sikiliza. Yani jamani kwamba akupendi tu. Yani jamaa na lolote lile. Huyu rafiki yake ndo aliyemshauri hadi kutafuta yule bwana mwingine. Wakati huo msela anaingia hapa. Jamaa kuzungumza neno lolote lile. Akaamua tu kuplay yule ujumbe ambao alikuwa amemrekodi rafiki yake. Akamwambia sikiliza, hebu sikiliza hapo afu niambie. Alivyomaliza kusikiliza msela kama ameondoka. Bidada hataki kuamini. Ina maana wewe mpumbavu ulikuwa unanigombanisha na mume wangu, kumbe wewe ni mshenzi, kumbe unamtaka. Unasema mume wangu mbaya, kumbe wewe ndio unamtaka. Marafiki wabaya. Sikiliza, ndio hivyo utajiju shosti. Ulikuwa unanisikiliza sana. Kimekulamba. Kazi hauna, afu unakuja kuniambia sijui nini. Sasa leo ilikuwa ni siku ya interview, bidada hana nauli hapa. Sasa anakuja kumwambia msela kwamba wewe sikiliza, hebu nakuomba nisaidie tu 3,000, nifikishe kwenye interview. Nikishindwa hii interview hii sitopata kazi nzuri kama hii. Msela akamwambia, kwa unataka shilingi ngapi? Niambie. Basi msela akamtumia buku. Bidada akabaki anashangaa tu pale. Akamwambia hiyo buku sio itakufikisha. Sasa unaambiwa kwamba huwezi kuamini. Msela akamwongezea 20,000 kabisa. Sasa leo anakuja rafiki yake Nkem. Ikabidi tu amuao. Amegundua kama huyu Nkem ni mtu mzuri aisee. Anamuao pale kisha anampigisha story hapo. Anamwambia rafiki yangu, nilikwambia kuwa mume wako anakupenda, tena anakupenda vibaya mno. Johnson yani ametokea kukupenda, hajai kuchiti hata siku moja. Basi leo hii mapema bidada anataka kuelekea zake kazini. Ameshapata kazi lakini ndio hivyo mshahara hajapata. Johnson, naomba pesa ya nauli. Akawa naomba pale kwa kuogopa ogopa. Jason akasema kwa sasa sina pesa. Labda utembee tu kwa miguu. Bidada ile anatoka zake. Sasa anawaza atafikeje kwa miguu mbali. Anaangalia kwenye simu yake, anakutana 200,000. Yaani 200,000 tu ya nauli. Huyu mwamba ni tajiri kinoma. Yaani alijifanya ni maskini, akuja na mbusu, anambia hebu wahi kazini huko, nenda kazini huko. Basi bidada anakimbia anaenda zake kazini. Msela anakuja zake hapa anakutana na barua, chakula kimeandaliwa na barua nzuri ya kuomba msamaha. Unaambiwa kwamba bidada sasa hivi anafanya kazi, ameshaajiriwa. Sasa anawakuta hapa lakini kuna zawadi hapo. Anasema hii zawadi nimekuletea wewe mume wangu, kipenzi changu. Rafiki yangu, mimi niko juu hapo, sawa. Siku zikawa zinapita. Sasa amekuja leo mshikaji wetu Emeka hapa, anakuja kwa bidada, anaomba watoke mara moja. Lakini bidada akasema yeye ni mke wa mtu, kwa hawezi kutoka na mwanaume mwingine. Kule juu washikaji wakawa wanatazama tu, wakagundua kwamba bidada tayari amejirekebisha. Kwa hiyo bidada sasa hivi yuko vizuri. Bidada anaingia chumbani kwake, anakuta nguo hamna, mabegi hamna. Sasa vitakuwa vimeenda wapi hivi? Anajiuliza. Ili anapanda juu huku, anakutana nguo zake zipo kwa mshikaji. Akagundua da. Ili anashuka chini. Sasa huwezi kuamini kwamba msela amemwandalia maua, kila kitu. Akamwambia samani kwa yote, pia nimekusamee.
Na mimi naomba unisamehe kama nikukosea. Busu nzito linapigwa pale. Oya, huu mzigo unaitwa Love Me Again, yani utanipenda tena. Kwa hiyo msela aliamua kumpenda tena bidada. Mimi hapa naitwa DJ Panado na hii hapa inaitwa E5bits Recap. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea hii channel, bado hujachelewa mwanetu, fanya kitendo cha kiungwana, subscribe, like, comment, unatokea wapi? Tukutane kwenye comment hapo. Bye.